Bi mkubwa akarudi nyumbani akawa na sali kinyama. E Mungu muokoe mwanangu, kwa yoyote alomloga mwanangu afe kwa moto. Hapo hapo akaingia Tare. Mama akanyanyuka, sikia we mtoto, hakuna kurudi huko, siwezi kuruhusu ufanye kazi za kishetani. Tare akasema kila kitu unachofanya ni kwa sababu yetu sote, unafanya nini kwa ajili yetu? Giza na mwanga havichangamani. E Mungu ondoa hii aibu mlangoni kwangu. Tare akulaza damu akamfuata Edesiri mpaka kwake, akamwashia moto sana pale. Nilijua wewe ni rafiki, kumbe ni nyoka tu. E Muko, mimi mwenyewe nilijua wewe ni rafiki yangu, nilikusaidia nikakukatia kipande cha keki. Aya, ukafanya nini? Ukachukua bekari nzima. Wakatoleana maneno ya shombo sana pale, kidogo wapigane. Tare akajituliza tu. Mida asubuhi Tare akalala, maana kakesha usiku mzima. Mama anaingia na mkurupua. Tare kutupa jicho, anaona mama kaja na mchungaji mule ndani. Mama yako kanipa taarifa za kushtusha sana. Mimi nakujua tabia yako, ni msichana mzuri, huwezi kuwa unafanya dhambi nzito kama hizi. Tare akakwapua mkoba wake akaondoka pale ndani. Mama aamini, analia tu. Huku Remi na Tiwa wametoka kwenye mafunzo ya ndoa. Nje wanakutana na baba yake Tiwa na kale